The end of round two.
Bibi na mabwana, huu ni usiku wa maokoto, usiku ambao umetaradadi kabisa burudani. Na hili ni pambano kutoka kwa Naya Salim pamoja na Hawa Newton. Huu ni usiku wa maokoto ukiwa umepewa nguvu na Water Force pamoja na Asak Security, bila kuwasahau Fellow Concert. Huu ni usiku wa maokoto umejawa na burudani barabara kabisa. Referee wa mchezo ni international referee Pendo Njau. Huu ni usiku wa maokoto, usiku wenye vibe kabisa la kutosha. Huu ni usiku wa maokoto, kuna watu wanaokota na kuna watu wanaokota. Round 3.
Seconds out. Seconds out. Last round.
Last round. Seconds out.
We have a winner by technical knockout. Blue corner is retired. So the winner by technical knockout in the third round is Naya Salim from the red corner.
Na mshindi wa pambano hili ni Naya Salim, all the way from K Heroes Martial Arts Club. Naya Salim, she's from K Heroes Martial Arts Club. Yes. Wow. Naya Salim, all the way from Denmark. All the way from Denmark. Hey, ha. Congratulations. Congratulations. Huyo ni Naya Salim, all the way from Denmark. Yes, all the way from Denmark. Alikuwa akichuana na Hawa Newton. Naya Salim, all the way from Denmark. Yes, she is all the way from Denmark. Yes. And then she won the fight. Wow. Such a beautiful moment from the fans. Yes, ladies and gentlemen, huu ni usiku wa maokoto. Kuna watu wanaokota, lakini pia kuna watu wameokotwa, tumekwisha kuwaona.
Na shaka imekwenda fresh kabisa na tujitambulishe alafu kisha tutaendelea.
Huu ni usiku wa maokoto. Joseph Masunga pamoja na
Nini?
Your name?
Omar Upinde,
Introduce yourself.
Jina langu ni Naya Salim.
mtakaposikia majina yenu basi itakuwa ni moja kwa moja kuweza
Oh, my name. Naya Salim.
Mashabiki wa
kuja hapa katika ring.
Okay. Kiswahili fresh, eh?
Yeah, jaribu.
Utajaribu
Wadau wanataka kufahamu nini siri ya ushindi wako. Siri ya ushindi wako ni ipi katika usiku wa leo wa pambano la usiku wa maokoto?
Simele. Sikuelewi.
Siri ya ushindi wako, siri ya
Ah, si.
ya kushinda.
Yeah, si nimeshaambia mtu mwingine.
Yes, it's fine.
Nimefungulia watoto wawili kabla nimepata.
No.
Huh?
The reason how to get winning.
The reason?
Yeah.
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 Ni sababu nimefungulia watoto wawili.
Mabibi na mabwana,
But to win, yeah.
To win.
Kwa sababu to win ni mental.
allow me introduce the future boxing of Tanzania,
Iko hapa ndani, sio mwili tu.
Kabla nifungie watoto niliogopa sana vitu vingi, lakini najua sasa naweza kufanya yoyote, ninaweza kuwa strong kwenye akili, kumpiga mtu kwa mashindano tu.
Yes. Ladies and gentlemen, put your hands together from red corner. This is champion boy all the way from Tanzania, Otto Masunga.
Kwa hiyo nimemkick sana kwa sababu hawa ni boxer, nilijua ni lazima kumkick kick kick muda wote kumshinda.
Ah, boy, congrats, congrats.
Na hili ni pambano lako la ngapi?
Congrats.
Hili ni pambano lako la ngapi kucheza?
Teresia Kapinga ndio refari wetu na atakuwa refari wetu wa mchezo akiwa
Mara ngapi? Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Je, wadau waendelee watategemea nini kukuona tena unapanda ulingoni au ni pambano lako litakuwa la mwisho?
anamalizia kujiandaa tafadhali. Yes. Teresia Kapunga, lakini pia majaji RB champion Monica pamoja na Ndawoya Mbise.
Sielewi kama nitaendelea kushindana. Hii ya kwanza na ya mwisho.
Yes. Ladies and gentlemen, put your hands together for Osef Masunga from red
Kwa nini ya mwisho ikiwa umecheza vizuri, umescore vizuri, mpinzani
Napenda sana kufanya kickboxing, lakini kufanya mashindano ni risk tu afya yake.
corner. From red corner, Osef Masunga, the Tanzanian future boxing.
Sitaki kuumia mwili, sitaki kupata shida.
Yes, natarajia mchezo mzuri kutoka kwao. Yes, Osef Masunga from red corner.
Nina maisha mrefu kuishi bado, kwa hiyo sitaki kuumia mwili.
Wow, champion boy, Osef Masunga, clap for him.
kipi ulichokiona kwa mpinzani wako
Sorry.
Yes, and from blue corner, ladies and gentlemen, put your hands together for Omar Upinde, aka
mpaka leo ukawa ushindi? Maana tumeona mpinzani umesababisha kumpiga, lakini umescore vizuri. Udhaifu wa mpinzani wako ni upi ambao mpaka usababisha mpaka leo ukashinda?
Unaweza kuongea taratibu?
Kioko. Yeah.
Udhaifu wa mpinzani wako leo uliouona mpaka ukasababisha kushinda ni upi?
Makofi kwake. Champion boy, the Tanzanian boxing future
Sielewi.
Weakness of your
boxing. Yeah.
Weakness. Weakness ni haja train kickboxing sana, lakini ana nguvu sana mikono, amempiga sana, naumwa kichwa sasa, naumwa kila sehemu.
Yeah, ladies and gentlemen, Kioko. Blue corner. Omar Upinde.
Nilimwogopa sana, lakini nilijua tu sina chaguo, endelea tu kumkick kick kick. Hata mimi nilikuwa karibu kusema basi, lakini nimemshinda.
From blue corner, Omar Upinde, Kioko.
Unadhani ni wapi ambapo amekushinda mwenzako?
Alichonishinda ni upande wa mateke na vifuti, sababu sija train kabisa, mimi ni boxing.
Yes.
Hii ni pambano lako la ngapi?
Champion boy.
Kwenye kiki hili ni la kwanza.
Lakini kwenye boxing
From blue corner, Omar Upinde, Kioko.
Kwenye boxing kidogo na mapambano, ila kwenye kiki ndio game langu la kwanza.
Nini ambacho umejifunza kwenye pambano la leo? Kwa sababu ni kickboxing kwa mara yako ya kwanza umepoteza, lakini bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza.
Nilichojifunza ni kwamba huu ni mchezo mzuri tu, ni kama boxing, isipokuwa wenyewe wanatumia mikono na miguu. Kwa hiyo mimi nishazoea kutengeneza mikono tupu. Kwa hiyo kanipa changamoto, lakini ni mchezo mzuri pia na nimeshawishika kutokana na changamoto alizonipa.
Refari wa mchezo ni Teresia Kapunga.
Huenda nikaanza mazoezi nikawa kwenye kiki na boxing pia.
Yeah. Teresia Kapunga, the international referee.
Yeah.
Yes, mmoja kati ya marefari ambao tumebarikiwa Tanzania kuweka ongoza mchezo huu.
So what should we expect from you from the next?
For me, mimi nitapumzika kabisa.
Nasubiria kupata mwongozo kutoka kwa marefari.
Why?
Hii ilikuwa challenge kwa mimi tu, nilitaka kuangalia ninaweza kweli kumpigana, kufanya mashindano, bas hata nikimshindwa ni mwisho.
Nasubiria mwongozo kutoka kwa referee Teresia Kapinga, lakini pia majaji ni RB Champion pamoja na Monica Mwakasanga, bila kumsahau Ndawoya Mbise. Hao ndio watakuwa majaji wa mchezo wetu huu
Nina, yeah.
Je, ukitraining kwa kickboxing, je, unaweza kurudia naye?
kati ya Osef Masunga na Omar Upinde.
Huwezi ukamforce mtu arudie mchezo ambao sema hataendelea.
Unaweza ukamwita Kioko.
Lakini nitakavyojifua huku mbele, kama nitakuwa tayari kuendelea na kiki, basi nitakayegewa nitaishi naye tu, sababu sina nidhamu ya uoga wala sijahofia wala siogopi.
Huu ni usiku wa maokoto, mabibi na mabwana. Ladies and gentlemen, this is the night of maokoto.
Kwa hiyo sababu sijawahi kufanya, na imani nikifanya nitakuwa mzuri zaidi kuliko hapa nilivyocheza leo.
Yes, the night of maokoto. Kwenye Kiingereza unaweza ukatafsiri tu kama ukikana mzungu itakuwa umenisaidia.
Yeah.
So
Hili ni pambano lako la ngapi?
Maokoto in English.
Hili ni pambano lako la ngapi tokea umecheza?
Maokoto tu.
Ya kwanza
La kwanza.
Yes, tupate maelekezo kutoka kwa referee.
Na kwa nini umeamua kutokuendelea tena?
naogopa kuumiza mwili. Sio michezo tu, ni risk ya afya yako.
Mpinzani wako amekupiga ngumi nyingi au umekuwaje mpaka ukasema urudii tena?
Amenipiga sana, amenipiga sana. Naumwa kila sehemu.
Nani amekushawishi mpaka ukasema uingie kwenye huu mchezo ukiwa ni mara yako ya kwanza?
Mimi mwenyewe nilitaka kujaribu.
Kuna mtu wako pembeni ambaye ni mmeo tumemuona muda fulani, your fiance,
Seconds out of the ring.
My husband.
yeah, your husband. Tumemuona alikuwa anakufundisha fundisha. So ndo ilikuwa chanzo cha wewe kuingia.
Nilikuwa mimi mwenyewe.
Na ulipomwambia bwana nataka kupigana, alikwambia nini?
Wait, sorry. Sielewi.
Alipokuambia upigane, ulipomwambia unataka kupigana,
Yeah, mimi nilimwambia yeye nataka kupigana. Yeah, alisikia vibaya tu, lakini sometimes wanaume hawawezi kuacha wanawake watafanya tu waliotaka.
hakuhofia kwamba utaharibu sura yako?
Ha?
You not fear to destroy your face?
Hapana, unaweza kupona.
Ilikuwa sawa.
Alikuwa tayari.
Vipi kuhusiana na watoto wako, utawaruhusu mchezo huu wacheze kwa hapo baadaye?
Sielewi.
Watoto wako utawaruhusu na wenyewe siku moja waje kucheza mbele huko?
Watoto?
Ya wakwako.
Watoto wangu watafanya tennis au swimming.
But not here.
Au nini, sielewi.
Lakini sio hii boxing.
Sitaki.
Okay, thank you.
Haya.